Ile tena.
Nikamwangalia. Kashachoka. Juzi nikamuona huyu. Lakini kwa sababu kwa na wao nikaambia nenda, namuuliza Mungu. Ndio huyu. Huyu binti alikuja miaka mingi. Na sasa hajaolewa, lakini kipindi sasa hajaolewa. Anaishiwa damu bado, ameshahangaika, wameshateseka, ana kliniki, akaombewa mpaka tengenezwa, akapika nini akapona. Damu sasa damu imekata, si ndio? Damu inatoka.
Mara nyingine nikikojoa kwenye mkojo ndio inatoka. Tumboni.
Mshikilie. Pita huko tena yake. Taratibu. Mweke mbele. Bado naumwa tena wewe?
Yamekata.
Eh?
Yamekata.
Makofi kwa mwanangu. Na wale tumbo, walishangaika, si moyo, mimba sasa miezi 5 sasa kufanyaje na damu. Sasa kapona. Eh? Angalia kule mwenzako. Kashakimbilia kwa baba yake. Na mimi nimemsamehe. Angalia. Mwana wa Daudi, mrehemu. Mwana wa Daudi, mrehemu. Mwana wa Daudi, mrehemu. Mwone huruma. Mwone huruma. Mwone huruma. Mwone huruma. Operation. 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 Operation ya utumbo. Operation ya kizazi. Nagusa. Asante Yesu. Asante Yesu. Tabibu mkuu, mkuu wa viungo vyote, mkuu wa viungo vyote, wewe chini, wewe chini, unayekunywa damu, nakupa damu ya Yesu, nakupa damu ya Yesu, nakupa damu ya Yesu, nakupa damu ya Yesu. Kwenye kivimbe hicho, kwenye uvimbe, kwenye uvimbe, kwenye kibofu cha mkojo, Holy Ghost fire! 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 Navuta hiyo chini, navuta huo mzimu, uchawi wa ndugu, uchawi wa majirani, uchawi wa mama, uchawi wa baba, uchawi wa majirani. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jibu. Wewe ni nani? Mko tuta shusha mkono, shusha mkono. Shusha mkono. Mko wangapi? Mko wangapi? Utamka unijibu. Angalia kule. Shusha mkono, shusha mkono, shusha mkono. Mko wangapi? Mko wangapi? Nijibu. Mko wangapi? Mko saba. Jamani, angalia kidogo kufanana. Angalia kunjwa, angalia. Saba. Mnamsababisha nini? Unitamkie.
Tumbo.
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 Mnafanyaje?
Huku.
Mmeweka nini? Mnasababisha nini kwenye tumbo?
Tumbo.
Utumbo mmefanyaje?
Tumeua tumbo.
Mmeua tumbo. Mmelifanyaje? Kuna ugonjwa gani mmeweka?
Vidonda, vidonda.
Na kingine?
Mkojo, kibofu, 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 tunaharibu.
Naona subiri, naona kibofu kimetoboka toboka kimeoza.
Kibofu. Kibofu.
Mmefanya nini kibofu cha mkojo?
Tunavuruga tu.
Mnavuruga. Huyu amepelekwa Muhimbili imeshindikana. Mmepeleka mganga imeshindikana. Mlikuwa mnalifanyaje wakipima wanahangaika mnafanyaje? Na hii damu inayomwagika hii sehemu za siri kwenye mikojo, hiyo damu mnaifanyaje nyinyi kama chawi, kama majini?
Tumetuma wapeleke kule.
Wapi wanapeleka?
Huko.
Wapi nijibu bwana?
Wako. Tumetuma nako.
Mmetumwa na nani?
Wako.
Babu.
Wako.
Nani?
Mama mmoja huko.
Ndiye amewatuma.
Anafanya nini yeye?
Anafanyia mambo yake ambayo sisi hatujui.
Nijibu fire. Anafanya nini?
Sisi hatujui, tunapeleka damu.
Mnapeleka kiasi gani kwa mwezi?
Tumeanza kuvuruga mwezi huu.
Mnapeleka kiasi gani hiyo kwa siku angalau?
Nyingi.
Nyingi. Wakimuongeza mnachukua. Wakiweka hapo damu nyinyi mnachukua mnapeleka mama.
Tulikuwa tunachukua
Sasa sikiliza. Kuanzia leo nimemsamehe na malaika waanze kumlinda wa nyumba hii. Na Yesu anamwekea utumbo mwingine na kizazi kingine sasa hivi. Angalia sura, angalia sura hiyo. Malaika ingia, malaika wa madhabahu hii mnaopokea sadaka, naita malaika wa sadaka tu. Hatuna haja kuita malaika wengi, wachache. Malaika mnaochukua sadaka ya chombo hiki, njoo mbele hapa. Angalia malaika, angalia malaika, angalia sogea. Malaika njoo. Mnaochukua sadaka tu njoo hapa. Fungu la kumi, zaka, shukurani, njoo, njoo msaidie mtoto huyu. Njoo msaidie, tandika hii. Tandika miguu, tandika aliye tumboni, tandika aliye kwenye macho, tandika aliye kwenye mkono. Malaika chapa. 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 Chapa hiyo na magonjwa yake yote na maumivu. Tandika. Angalia. Angalia sura. Tandika malaika. Tandika malaika, toa mtupe ugonjwa huo. Tupa. Tupa. Malaika chapa. Shangilia malaika Bwana. Malaika chapa. Chapa malaika wa kanisa hili. Chapa malaika Mikaeli. Kwa jina la Yesu mwenye nguvu. Toa magonjwa yote, tupa, amesamehewa. Amesamehewa, mrudishie nguvu, mrudishie afya. Fungua palipofungwa vyote, toa mnatupa. Toa na asimame na atembee sasa hivi, hamna kubebwa, hamna nini. Fungua vilivyobebwa. Toa pepo la madhaifu. Toa, toa, toa kwa jina la Yesu. Toa. Asante Yesu. Toa, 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 toa. Toa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Toa, toa kizazi kibovu, toa. Toa, tupa hapo. Toa hicho kizazi kibovu, tupa. Toa na utumbo mbovu, toa. Tupa hapa. Haya, be free. Asante Yesu. Asante Jehova. Bye bye. Funga leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Baba asante. Mpe sifa Mungu. Asante. Haya, simama. Simama mwenyewe. Simama. Tembea kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi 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 basi. Unaitwa nani?
Neema,
Umetokea wapi?
naishi Busega,
Busega. Unafanya kazi gani?
ni mwalimu
Mama yako yuko wapi?
yule pale,
Unafundisha shule gani?
inaitwa shule ya sekondari Chamapanda.
Mama njoo, njoo, njoo. Mama njoo. Geuka bwana. Mkumbatie, mpokee mwanao mama.
Amina, amina baba. Amina baba, mwanangu usirudie kosa tena. Jamani mwanangu usirudie kosa.
Sio kosa. Yapo kutufundisha. Kwani yasingetokea tungejifunza nini wengine?
Tangu Jumapili tuko hapa namwambia tu.
Mwambie wenzangu kwamba yasingetokea kama haya. Safira na Anania walikufa kwa kula fungu la kumi ili tufundishe sisi. Matendo ya Mitume sura 5. Kwa hiyo haya mambo yanakuwepo ili kutufundisha sisi. Nachoambia mwache maombi, mwache nini? Mnadanganyana na injili ya dini. Yapo haya ya kutupiga fimbo. Neema. Ehe. Vipi? Unajua?
Jambo baba.
Haya, nenda ukae.
Kwa kamera mbili Dr. Nyanza msaidia wangu. Huyu amemaliza, mimi siku hiyo nakuwa wapi? Kwa hiyo yale tunayoyaona yanatufanya tuiheshimu injili hapa na kuogopa na kutetemeka. Emmanuel. Ndio maana salamu ya Yesu kwa maana mama ameuza gongo soko, akauza gongo kapata walimu akaanza kucheka. Wakawa mwene mimi hajajua majirani alishangaza mimi mtoto anafurahi. Usifurahie kazi, furahia kumjua Yesu. Usifurahie mtoto, furahia kumjua Yesu. Usifurahie biashara, furahia kumjua Yesu. Usifurahie kuolewa, furahia kumjua Yesu. Usifurahie kuoa, furahia kumjua Yesu kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo sherehe vigelegele mnayopiga. Eti amepata mchumba, ndoa ni kesho, mnasumbua na birthday. Hiyo sherehe mfanyie Yesu.
Naitwa Neema Ilungu,
Neema Ilungu, mkazi wa wapi?
naishi Busega,
Maisha Busega. Busega sehemu gani? Busega ni kubwa, Nyashimo, Masanza, wapi?
Nyashimo.
Nyashimo. Nyashimo sehemu gani hasa?
Nipo maeneo ya Nyashimo, mitaa ya nyuma ya kituo cha polisi au shule ya msingi Nyashimo, nyuma yake.
Huyu mama anatokea Nyashimo. Nyashimo pale Nasa.
Ya mwezi niliugua,
Sauti.
nilipata shida kwenye mkojo, nikawa nikienda kujisaidia haja ndogo inatoka kwa shida, alafu kidogo sana na yenye damu. Nikawa nimeenda hospitali hapo Bugando, wakanipima, wakafanya vipimo. Baada ya vipimo wakaniambia kuna uvimbe kwenye kibofu cha mkojo.
Uvimbe kwenye kibofu cha mkojo. Hiyo ni Bugando hospitali wanakuambia sasa.
Ndiyo, Bugando. Baada ya vile wakawa wameniambia natakiwa kufanyiwa upasuaji ili watoe ule uvimbe kwenye kibofu.
Uvimbe ulikuwa sentimita ngapi?
Waliniambia una sentimita 2.
Sentimita 2 kwenye kibofu cha mkojo, na ukikojoa unatoa damu.
Ndio. Nilikuwa nakojoa mkojo una damu na maumivu.
Sasa kwa nini hukuendelea na operation? Nini kingine kikafuata?
Operation niliendelea kwa wakati huo nilibaki pale pale, wakanipangia siku nikafanyiwa. Baada ya kufanyiwa, walivyonifanyia, wameniingiza hadi theater, wakawa wamenifanyia, walikuwa wamenipiga ile sindano ya nusu ile. Wakati wanaendelea kunifanyia wakaniambia sasa ule uvimbe sisi tulikuwa tunaona hatuuoni.
Kwa uvimbe hawakuona.
Tunaona tu kabonge kadogo kadamu, lakini sio uvimbe kama tulivyokuwa tumeona kwenye ultrasound. Basi
Kwa hiyo wakatoa sasa hiki kibonge, wakakuwekea dawa, wakakuwekea kukojoa nani, mpira kukojolea na kadhalika.
walitoa tu kile kibonge basi.
Sasa nini kikafanya ukashindwa kutembea sasa kabisa, ukaja umelazwa hapa? Nini kikufanya ukashindwa kutembea sasa?
Kilichonifanya nishindwe kutembea, niliwahi kupima tena nyuma, nilikuwa nimeambiwa na ulcers. Kwa hiyo wakati ule naendelea na matibabu ya mkojo, vidonda tena vikawa kama vimeamka. Kwa hiyo nikawa nasikia tumbo, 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 nashindwa hata kula. Au nikila chakula kidogo sana nasikia tumbo limejaa. Kwa hiyo siwezi kula, au nikila baada ya muda hicho chakula nitakitapika chote mpaka kiishe, ndo nitajisikia vizuri. Kwa hiyo nikawa naishi hivyo kwa huo muda wote kipindi hiki. Kwa hiyo mpaka nakuja leo, shida kubwa ilikuwa ni tumbo na mkojo. Bado nikienda kukojoa kuna muda damu inaonekana, kutoka unatoka, lakini wakati mwingine damu sana.
Ulikuwa hautoki, damu inaonekana.
Kwa nashindwa kuelewa wakati dozi nimemaliza na daktari ameniambia.
Sasa ukafika hapa, mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpaphi akakugusa.
Ndio.
Umeuonaje mkono wa Mungu?
Kwa kweli umenishangaza.
Nikushangaza. Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea sasa unaweza kutembea.
Kwa sababu nilikuwa hata kukaa pale kwenye kiti kwa aliyeniona mwanzo au wakati tunafika nilikuwa nimeshikiliwa huku na huku.
Ulikuwa umeshikiliwa huku na huku.
Siwezi kusimama kama hivi nilivyosimama, nilikuwa nimeinama, natembea nimeinama sababu ya maumivu. Kukaa kwenye kiti ni shida mpaka niliomba pale nilale chini. Kwa hiyo nikawa nimelala ndo najisikia kidogo.
Wakati umelala ulikuwa unawaza nini, kwamba utapona au ulikuwa una jina nilikuwa umelala pale na kama mtu mwenye mawazo vile? Ulikuwa unawaza nini wakati huo kabla mtume wa Mungu hajakugusa?
Nilikuwa nimelala naomba kabla mtume hajanigusa, nilikuwa nimelala pale nasikiliza, lakini pia nilikuwa naomba na mimi Mungu aniguse. Kwa hiyo nilishangaa kwa kweli nilipofika hapa baada ya maombezi, nilishangaa kuona natembea nimenyoka, nimesimama vizuri. Wakati nakaa pale nilikuwa napata maumivu na wakati mwingine nahangaika, nainama, nainuka, sababu nilikuwa nasikia maumivu yani yakishika kwenye tumbo mpaka mgongo.
Lakini sasa hivi bado unayasikia?
Nilipotoka tu hapa madhabahuni kurudi kwenye kiti nimekaa vizuri mpaka mwisho wa ibada.
Ndiye kuhusu muujiza huu wa mwanao, matatizo aliyokuwa nayo kabla.
Kwa kweli nashangaa, ni miaka mingi ameugua. Kipindi cha nyuma tuliwahi kulazwa Muhimbili mwaka mzima, tuko wodini miezi 11, si mwaka. Lakini tulikuwa tumekaa muda wote ule, sio kwamba alikuwa na matibabu anatibiwa, alikuwa anachunguzwa.
Mwaka mzima mmekaa Muhimbili.
Vipimo na vipimo vinapimwa, mara kipimo sijui kinapelekwa wapi, kinatafuta ugonjwa.
Tumekuona ukilia wakati binti akifunguliwa.
Ndio.
Nini hasa kilikufanya ukatoa machozi?
Mi sijui, nilijisikia tu yani mwili umesisimuka, nikajisikia ghafla tu nikashangaa nalia tu. Sikuelewa hata ni nini. Nikawaza yani nilivyohangaika naye Muhimbili wapi? Muhimbili ukienda sasa hivi faili yake limeandikwa rufaa ya kwenda India. Akachunguzwa. Alikuwa anaishiwa damu huyu mara kwa mara.
Dada aliyekuwa na rufaa ya kwenda India kutoka hospitali kuu ya taifa Muhimbili, kwa neno tu tunamshuhudia akitembea.
Amina.
Unamwongeleaje sa Mungu wa madhabahu hii, Mungu anayefanya kazi yake kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi?
Yani namshangaa kwanza. Namshangaa, nimeshazunguka makanisa mengi Muhimbili huko mpaka mganga wa kienyeji nilisontewa na mama mmoja tulikuwa naye wodini, akaletwa mpaka wodini. Ana Muislamu yule alikuwa anamswalia sijui anaswali sijui vitu gani mapepo. Mimi niligundua kwamba ana mapepo huyu tukiwa Muhimbili. Ndio maana hata daktari nilimwambia mimi India siendi. Mwanangu anataka yampeleke kule haya majitu, akafie kule nishindwe kuleta hata maiti ya mwanangu Tanzania. Nikakataa rufaa ya India. Hata saizi tukienda mimi faili yake ameandikiwa rufaa ya India.
Mama aliyepewa rufaa ya India akakata rufaa kwa Yesu.
Amina.
Madhabahu hii ni rufaa kwa matatizo yako.
Amina.
Tumemwona Mungu akitenda kwa namna ya kipekee kabisa.
Amina.
Nawe kwa kutazama zama kipindi hiki na muujiza huu, Mungu atakutendea.
Amina. Na naamini.
Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.
Ili siwaue nyamie. Mlileta hapo
Kwetu babani.
Bali.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Mtume Dr. Wilbard Mpapi wanapenda kukutangazia mkazi wa kanda ya Ziwa kuwa matangazo ya kanisa la Mtume Paulo Tanzania sasa yanapatikana kupitia Balimela TV. Kwa mjini Sengerema, huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy, ambapo huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira ya saa 9 kamili za alasiri na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Kwa msaada zaidi kuhusu maombi na maombezi, tafadhali piga simu nambari 0756 05 00 97. Nitarudia 0756 05 00 97. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tukashuhudia ishara, maajabu na miujiza pamoja na uponyaji na uweza wa nguvu za Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Rafiki yangu kunionyesha ushuhuda huu, nikasema hapana, nimewiwa nikamchukua mgonjwa kwenye Magu nimlete hapa naye apate uponyaji.
Dr. Wilbard Mpapi. Nyote mnakaribishwa.
Anasimama kwa jina la Yesu. Tumshangilie, anasimama kwa jina la Yesu. Hivyo mbele za Bwana anakimbia.
Kwa nini unamnyesha pombe? Unamwibia kazi? Nakuuliza wewe. Jibu, kwa nini unamwibia pombe? Mighty name of Jesus. Fire! Fire in the name. Fire! Fire! Fire in the name. Fire in the name. Fire! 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 Fire in the name. Naosha utumbo. Naosha utumbo.
Danieli alikuwa ndani ya Danieli na Simba Nebukadneza yamekamatana.
Wanataka kumpeleka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyesha kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba.
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa mbele. Simu yake. Nyoka, mauti toka. Mauti toka.
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba.
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni,